Paula Kajala bwana, tunafahamu kwamba aliwahi kufungua duka la nguo huko Sinza, duka ambalo yeye mwenyewe alisema lilikuwa limegharimu zaidi ya milioni 500 kwa ajili ya mtaji na uendeshaji mzima wa duka hilo la nguo pale Sinza, na lilikuwa ni moja kati ya duka kubwa pia. Of course kutokana na umri wake ni bado msichana mdogo, na duka likawa kubwa na likawa linaendelea kufanya vizuri. Na sasa hivi bwana, nikuambie kwamba duka lile limefungwa. Yes, duka limefungwa bwana, na sababu zinaelezwa kwamba mtaji umekata, na hata hivyo wanadaiwa kodi, na mtu ambaye alikuwa akiendelea alikuwa akiwapush na kuwasupport kwa kiasi kikubwa pale alikuwa ni Harmonize, na kwa sasa Harmonize haiko tena na mama yake na Paula kwa maana ya Kajala, hivyo ikawa lazimu waendelee kulisimamia duka lao wao wenyewe, na of course sasa hivi wameshindwa tena kulipa kodi kwa sababu kodi ya pale ni kubwa sana, ni zaidi ya milioni 5 kwa mwezi, na of course mtaji wake ni mkubwa kama ambavyo yeye mwenyewe alisema ni zaidi ya milioni 500. Sasa nafikiri Paula kwa umri wake na maisha yake angeweza wapi kutoa milioni 500 kwa ajili ya kufungua mtaji wa duka la nguo la Paula pale ambapo alipokuwa amelifungua, na duka hilo kwa sasa hivi bwana limefungwa. Sasa hizo ndizo ambazo zimepenyezwa za chini kutoka katika watu wa karibu wa Kajala, lakini pia wa Paula pia ni kwamba mtaji umebuma, na hii yote ni kutokana na kupoteza ule ukaribu na Konde Boy mnyama Mnyamwezi mwenyewe Tembo. Familia design kama vile inazidi kushuka. Kumbe Tembo alikuwa akiparticipate kwa asilimia kubwa sana pale. Drop a comment kwenye comment section. Je, ndo msingi umekata kabisa na hatutaona tena Paula Store? Drop a comment kisha uniambie una kipi cha kuzungumza. Aliyekuwa akiwatia jeuli mjini ni Harmonize Makonde, na sasa amechimba, amedondokea nchini Rwanda, anaendelea kula nyama nyama, mashawarma, manini manini manini. Muda ni mchache, mambo ni mengi sana. Nataka nisikie ukisema kwenye comment, tuweze kwenda sawa zaidi. Hii ni Bongo Trend TV. Asante sana kuendelea kusikiliza, tukutane tena time nyingine.